Mwaka huu hapa, mwaka 2025, wakati wasanii wakipambana kutengeneza album kwa wale ambao walikuwa hawajatengeneza album kwa mwaka uliopita, tumeona baadhi ya wasanii wakikimbizana haswa kuhakikisha kwamba mwaka huu mwanzoni wanakamilisha album zao. Tumemwona Nandy ameendelea, lakini wale ambao walitengeneza album mwaka 2024 mwishoni, sasa hivi tunaona wana brandi kazi zao kina Zuchu. Sasa wakati wasanii hao wanafikiria mambo yote hayo, hii ni tofauti kwa msanii Harmonize ambaye kupitia Insta story yake ameanza kuorozesha maombi ambayo anataka kuyafanya mwaka 2025. Ameandika, ombi langu Mungu Baba, natamani sana nipate mtoto wa kike mwaka 2025, nitamuita Furaha, Zurea au Nova, we are waiting for you Furaha. Hasa hapo akamtagi Zurea pamoja na mtoto wake Nova kwamba wanamsubiria nani? Wanamsubiria Furaha, kwamba ikitokea amepata mtoto sasa hivi anataka mtoto wa kike, ambapo Harmonize inafahamika kwamba tayari ana mtoto wa kike. Kwenye Insta story ambayo inafuata ameshare hapo gari, ameandika au nipate hata mchumba, Furaha ndo liwe jina lake nadhifu la Kiislamu, my okay, akaweka hapo magari have to come out every day, ushauri wa mafundi na najigawaje, where are you Queen Furaha, wake up and see this. Hili ni la pili. La kwanza ameanza ikitokea amepata mtoto basi apate mtoto ambaye ni wa kike atamwita Furaha. Ombi lake la pili ni kwamba au anatamani apate mchumba amwite Furaha pia. Na anasema kwamba uko wapi na subiri, nataka nifanye nini, nataka nione. Hapa anafanya mazoezi, anaandika Furaha Daddy day 7. Sasa sijui anategemea kupata mtoto au ni vipi, lakini pia kwenye hii Insta story hapa Harmonize ameonyesha ukuu wake kwenye mziki baada ya kushare clip ya studio yake hiyo hapo, kama ambapo unamuona hapo anaikagua na kula bata, alafu ameandika more superstars 2025, more hits, new room, Konde Gang, yaani kwamba anamaanisha Konde Gang itaongeza masuperstars wengine, lakini pia hits nyingi, na hiyo hapo ndio studio yake ambayo ameishare kupitia Insta story yake. Sasa hayo ni mambo ambayo Konde Gang ameanza kumwomba Mungu mwaka 2025 mwanzoni kabisa, anatamani kupata vitu hivyo, lakini pia amefanikiwa kuonyesha hiyo hapo studio yake mpya kwa ajili ya Konde Gang, na Konde Gang sasa hivi wako mtu mbili tu, kuna yeye pamoja na Ibla Chizi, namna hiyo. Sasa nini maoni yako kufuatia maombi ya Harmonize ya mwaka 2025? Wewe unategemea kufanya nini mwaka huu? Hii ni VOT Media, tumechangamka.